To my channel. And also press this bell icon.
Zungumza michezo, michezo ndio jadi yetu na tupo na mchungaji wa Simba hapa. Kuna namna ambavyo tunachagiza mambo ambayo yanajiri ya kimichezo. Kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo ambayo hivi sasa imekuwa na mwendelezo wa sintofahamu kutoka tarehe 15 hadi tarehe 25. Kubwa zaidi watu wanajiuliza ni huu ukimya wa Simba. Kwa nini Simba hawajaposti chochote, dabi kupelekwa mbele? Kwa nini Simba hawajaibuka na kuzungumza chochote, dabi kupelekwa mbele? Inatupa mashaka kama wadau wa michezo. Nipo na mchungaji hapa, karibu sana mtazamaji. Bwana mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanasonga.
Yeah. Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Mchungaji, mambo ni mengi sana, kubwa zaidi imekuwa ni hii dabi ya Kariakoo kutoka tarehe 15 hadi tarehe 25. Watu wanajiuliza ni kwa nini Simba si viongozi, si kwenye ukurasa wao wa Instagram kuibuka na kuzungumza chochote kile kuhusiana na huu mchezo. Simba wanaweza wakatugeia hofu kuelekea tarehe 25, mchezo ambao umepangwa kuchezewa kutoka tarehe 15.
Kwa ujumla hii imeleta sintofahamu hasa kwa watu wa Simba. Watu wa Simba wanacholalamika mpaka mida hii ni issue ya bodi ya ligi, kazi kitu walichokifanya. Haiwezekani bodi ya ligi ijiuzulu afu itupangie na tarehe. Simeelewa? Hiyo ndio shida inapokuja hapo. Sisi tarehe yetu ya dabi ilikuwa ni tarehe 15. Mpaka sasa hivi tunachojua tumebakisha mechi mbili tu tumalize ligi yetu. Hiyo tarehe 25 sisi hatuijui. Ndio maana barua
Tarehe 25 kama mashabiki wa Simba umekiri kwamba mchungaji
sisi hatuijui. Sisi hatuijui tarehe 25. Haiwezekani bodi ya ligi wajiuzulu afu watupangie na tarehe. Hiyo ni kuidharau Simba. Yaani wao wamejiuzulu alafu wametupangia na tarehe. Kwa sababu tukisema kwamba waliopanga tarehe ni akina nani wakati wao ndio walikuwa bodi ya ligi? Na bodi ya ligi mpaka mida hii haina watu wa bodi ya ligi, hawapo. Sasa nani aliyepanga tarehe? Ina maana kwamba walipanga alafu wakafanya nini? Wakaondoka wakajiuzulu. Kwa hiyo sisi hatutambui hiyo, sisi tunachotambua ni ile tarehe, ile barua ya dabi ya tarehe 15.
Na naomba urudie mchungaji, uweke wazi kwamba muitambui tarehe.
Sisi hatuitambui tarehe 25. Sisi tunaitambua tarehe 15 ambayo ilikuwa ndo dabi yetu. Na hiyo ndio imetupa sisi wakati mgumu sana watu wa Simba mpaka mida hii hapa. Na uongozi wao waje na msimamo wao, wasije na msimamo wao. Sisi tunachosema ni kwamba hatutambui tarehe 25 kwamba ndio siku ya dabi. Sio kwamba sitambui kwa sababu zipi, natambua za kimsingi. Kwamba wewe ukituambia tuende tarehe 15 tukacheze dabi, hii tarehe 15 ukituambia tarehe 25 tukacheze dabi, tarehe 15 shida ni nini? Maana hawakutoa sababu.
Ukiangalia barua ya bodi ya ligi wamegairisha tu mchezo lakini hakuna sababu.
Ndio hilo ndio maana tunasema hivi, haiwezekani ukairisha mechi bila kuwa na sababu.
Kwa hiyo kama
Afadhali ya tarehe 8 ambalo wao waliahirisha wakatoa na sababu, kwa sababu ni sababu ya kiusalama, si ndio hivyo? Lakini hii hapa wameahirisha lakini haina sababu yoyote. Kwa hiyo mechi imeahirishwa bila sababu za msingi. Ndio hicho ambacho sisi tunadai.
Kwa ni wazi nyinyi pia mnadai sababu za mechi kugairishwa.
Ya, ndio maana nasema tarehe 25 haikubaliki. Haikubaliki kivipi? Tunajua ni batili kwa sababu ya tarehe 15 haikuletewa mchanganuo kwa nini imeahirishwa. Ndio hilo sisi ambalo tumesimamia. Ina maana sisi tumesimamia mpaka ya tarehe 15. Hiyo tarehe 25 sisi tunajua ni batili kwa sababu ya tarehe 15 hakutuelezwa bodi ya ligi, haikutuambia kwa nini wameahirisha tarehe 15. Wao wamesema tu tarehe tumepanga tarehe nyingine. Sababu ni nini? Na lingine ambalo inabidi mtembee nalo. Haiwezekani Yanga ikawa ndo inatuamulia sisi mechi 15. Umeelewa? Yaani sisi tuko timu 15, ya 6 ya 16 ni Yanga. Lakini Yanga imetuamlia sisi kwamba nyie vilabu mlivyobaki tarehe 25 mimi na uwezo wa kubadilisha tarehe na uwezo wa kuwatoa waliopo. Kwa sababu madai ya Yanga ilikuwa hivi, watoke waliopo ndani ya bodi, wametoka.
Ni wazi Yanga kwenye hili wameshinda.
Unanielewa? Unanielewa? Yanga walisema hivi, watoke kwenye bodi, wametoka. Na madai yao wakasema kwamba tunataka tarehe yetu ifanye nini? Iahirishwe, ipelekwe tarehe 25.
Ndio madai ya Yanga.
Ya, na yote yamekubalika. Sasa tunauliza, Yanga amekuwa nani katika ligi hii ya kwetu? Yanga yeye kama nani? Anasema linakubaliwa. Simba akisema halikubaliwi. Ndio maana mimi nikasema hivi, maoni yangu, au sio maoni ya klabu, maoni yangu. Maoni yangu ni kwamba sisi tarehe 25 kwetu sisi ni batili kwa sababu ya tarehe 11 hatukupewa sababu za kuahirisha mechi. Sisi bado tumeshikilia tarehe yetu 15 mpaka mida hii.
Kwamba ni wazi ile kauli hatuchezi imehamia kwa upande wenu.
Nasema hivi, mpaka sasa hivi tumebakisha mechi hizi sio tatu. Hizi mechi ni mbili tu.
Naomba urudie mchungaji, tuweke sawa mechi ambazo zimebakisha Simba
Ni mechi mbili tu ambazo tumebakisha sisi kuzicheza. Full stop.
ambayo ni dhidi ya Ken Gold na Kagera Sugar.
Ya, mechi nyingine sisi hatuitambui.
Mechi ya dabi ya Kariakoo.
Hatuitambui.
Naomba urudie mchungaji.
Nasema hivi, hiyo dabi ya tarehe 25 sisi hatuitambui kwa misingi ya kikanuni na sheria.
Huwezi leo kutupangia tarehe nyingine bila kutupa sababu kwa nini unairisha hii mechi iliyopo. Ndio shida hii inapotupa wakati mgumu. Sisi bado tunatembea na barua ya tarehe 15 mpaka mida hii hapa.
Ukimya wa Simba unatupa kitu gani mchungaji mpaka hivi sasa?
Ukimya wa Simba ni utaratibu wao. Ni utaratibu wao kwa sababu nahisi na wao wanaona kwamba kilichofanyika sio fair. Cha kupeka tarehe hiyo tarehe 25 wakati tarehe 15 haijatolewa sababu kwa nini mechi imeahirishwa. Na hii inaonekana kwa nini Yanga kila kitu yeye akifanya kinakubaliwa, sisi inashindikana. Sisi tulipiga kelele kuhusu GSM kwamba anadhamini vilabu karibu 9, halikusikilizwa. Sio, unaelewa mpaka hapo? Tulipiga kelele kwa nini waamuzi wanaiua Simba, haikusikilizwa. Leo hii Yanga katoa maamuzi yake, katoa mapendekezo yake, yamekubaliwa. Ina maana Yanga mpaka sasa hivi inaonekana Yanga ndio mshindi. Ina maana kwamba Simba anaonekana kwamba yeye hana lolote ndani ya ligi hii, Yanga ndio ana uwezo.
Naomba urudie hapo mchungaji.
Yaani kwenye ligi hii inaonekana Yanga anasikilizwa kuliko Simba.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wameibuka na kutoa hisia zao kuonyesha kwenye hili kwamba Simba mmedharauliwa lakini pia mmeonewa. Kuna ukweli ndani yake
Kilichofanyika ni dharau na kuonewa. Ni vyote viwili, ni hivyo hivyo, ni kweli.
kwamba Simba
Amedharauliwa na ameonewa. Bodi ya ligi kilichokifanyia Simba ni kuionea Simba na kuidharaulisha Simba. Na nitashangaa sana viongozi wa Simba kama tarehe 25 na wao watakubali tucheze dabi.
Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki na wanachama mtakuwa na
Hatuko tayari. Sisi tunachojua mechi zilizobaki ni hizi ni mbili. Hiyo mechi nyingine sisi hatuitambui. Na hiyo tarehe 25 kama watapeleka timu wapeleke wao kama wao. Ila sisi wapenzi wa, nikisema sisi labda nakosea.
Of course.
Mimi kama mpenzi wa mpira, mechi hiyo mechi tashiriki.
Mchungaji, hii mechi itakuwa ni mechi kama fainali, itakuwa mechi ya mwisho ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Tutaendaje kwenye mtego? Kwa sababu ule mtego ambao Yanga ameutega na sisi tunataka tuingie kwenye mtego wao. Kwa nini sisi tuwafuate Yanga? Yanga amekuwa nani? Yaani tuwafuate kanda mbili sisi? Yaani kanda mbili sisi kutupangia sisi? Yaani mpaka sasa hivi hapa ni kwamba wao wameshinda. Kwa sababu madai yao imekubalika.
Wanaongoza
Wanaongoza 3-3 bila. Yanga mpaka sasa hivi inaongoza 3 bila, sisi tuko bila.
Simba.
Alafu cha ajabu eti umetokea watu wengine wa Simba eti wanaunga tarehe 25 wacheze. Mimi ndio nimechoka hapo, nikasema kweli kuna watu wengine uelewa wao ni mdogo. Yaani mwenzako unaona anakuburuza na unakubali. Sasa Yanga alituambia hivi, sisi ndio Yanga alituambia hivi, sisi hakuna hata pointi moja itakayotolewa.
Na Ally Kamwe aliongea kwa kusisitiza
Subiri hiyo sehemu. Alisema hakuna hata pointi moja itakayotolewa ndani ya Simba. Na wakatoa maamuzi yao wakasema tarehe sisi bodi ya ligi ijiuzulu. Simeelewa? Watu wamejiuzulu. Na tupangiwe tarehe nyingine. Madai haya, nisikilize kwa makini, madai haya Yanga ametekelezwa.
hivi
Kwa hiyo inaona kama Simba anaburuzwa na Yanga, naye yumo tu.
inaonekana Simba
Anaburuzwa na Yanga. Sasa kinachotuma zaidi, bodi ya ligi inajiuzulu huko natupangia tarehe.
wakati imejiuzuru.
Wakati imejiuzulu tupangie tarehe. Kwa nini? Ndio maana nasema hivi, tarehe 25 sisi hatutakubali kupeleka timu Benjamin Mkapa.
Mchungaji, ulizungumzia ni mtego. Mtego gani huu?
Sasa Yanga kama kaamua yeye, watu wameondolewa, kaamua yeye tarehe ya kupangwa imepangwa, si unaingia kwenye mtego wake. Ina maana Yanga anataka achukue ubingwa mara 4 mfululizo kwa picha inavyoonekana.
Kwamba Yanga anajitengenezea mazingira
Tayari kashajitengenezea kwa sababu sasa hivi anakuambia wao wako tayari kwa ajili ya dabi. Ndio hao hao walikuwa wanasema sisi mpaka bodi ya ligi itakapojiuzulu ndio tutakubali kucheza. Sio uone kwamba wamefanikiwa bwana. Sisi tumefanikiwa wapi?
Mchungaji, kwa hiyo nyinyi mnasemaje? Msimamo wenu,
Sisi tarehe 25 sisi hatuitambui. Sisi tunatambua hizi mechi mbili zilizobaki.
kanuni na sheria zitafuatwa sasa hapa.
Nasema hivi, afadhali Yanga apewe ubingwa tujue moja.
Ila mechi msicheze.
Tusicheze. Yaani Yanga achukue ubingwa.
Naomba urudie. Naomba urudie mchungaji tu.
Nasema hivi, si tuko razi, Yanga apewe ubingwa, si tusicheze, apewe ubingwa wake wa 4. Ila tarehe 25 sisi hatuwezi kupeleka timu. Mimi si nakwambia, Yanga apewe ubingwa wake na ikiwezekana hata mechi zilizobaki tusicheze, Yanga apewe zote.
Mchungaji, mnaomba urudie tena kwamba hizi mechi mbili zilizobaki.
Mimi nasema hivi, ikiwezekana hizi mechi mbili si tusicheze.
Mgomee ligi sasa.
Kwamba ligi imeishia hapa, sasa kuna kazi tena hapa.
Ligi imekwisha kwamba
Sasa kuna nini kimebaki?
haya maneno alikuwa anazungumzia upande wa pili, unajua mchungaji hapa.
Nasema hivi, hii mpaka inaonekana kwamba sasa hivi Yanga wao vita yao imeshinda. Kwa hiyo sisi tuingie kwenye mtego wao ambao wameshinda, ni kitu ambacho kinawezekana. Simba ni timu kubwa, ni timu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Nembo yake ya Simba Sports Club hapa sio ya kuburuzwa kama inavyoburuzwa hivi sasa hivi.
Kwa ni bora msusie ligi.
Bado hujanielewa, sio kususia ligi. Kwa hali ilipofikia sasa hivi, sisi tunachodai, sisi tushacheza mechi ya tarehe 15 tayari. Maana ilipangwa kikanuni na kisheria na hawakuja kutuambia tumetengua tarehe 15 kwa sababu hizi. Wako kimya mpaka leo. Alafu humo humo wanapanga tarehe nyingine. Hiyo siku idharau Simba hiyo.
Si ndio maana ukasema kwamba hata hizi mechi zilizosalia hakuna umuhimu za kucheza.
Sasa mcheze mfanye nini? Si mtaonekana watu ajabu vituko. Na tarehe 25 mkionekana mnapeleka timu mtaonekana vituko. Na mimi natoa ala kwa viongozi wa Simba.
Mchungaji.
Tarehe 25 mkipeleka, pelekeni nyie.
Kwa sababu Yanga tarehe 25 anaenda anawatundika na ubingwa anabeba. Itakuwa mara hizi mara 4 mfululizo.
Kwa hiyo kuna asilimia kubwa Simba kupeleka.
Nasema hivi Yanga kama viongozi, kwa sababu sisi tunazungumza sisi. Viongozi ndio ni mandate ya mwisho. Wao ndio wataamua timu tuipeleke au tusipeleke.
Ipeleke.
Ila kwa jicho langu mimi tarehe 25 sio salama kwetu.
Naomba urudie mchungaji kwa jicho.
Kwa jicho langu mimi tarehe 25 sio salama kwetu sisi.
Naomba urudie afu uweke neno Simba, yani ukiwa
Nasema hivi tarehe 25 kwa mimi ninavyoonaga kama mchungaji wa Simba sio salama hiyo tarehe 25.
kama mshabiki
Kama nilivyokuambia Zanzibar sio salama, umesahau?
kwamba tarehe 25 ni ngumu sana Simba kuchomoka.
Hawezi kushinda kwa sababu Yanga anahitaji sare tu.
Kwa hiyo ni siku mbaya sana kwa
Sasa tarehe 25 Yanga yeye anachohitaji ni sare,
Basi.
akipata na kingine na ushindi, vyote vinambeba. Sasa Yanga yule sio bingwa. Sio maana sasa hivi wanachekelea kila sehemu. Unajua sasa hivi wanasemeje?
Kwa sisi
Wanasema sisi ndio Yanga Afrika.
wanatamba.
Wanatamba kila sehemu mpaka kwenye mastika wanaweka, wanakuambia sisi tukisema letu inasikilizwa. Watu wa Simba wamekuwa wanyonge, wamekuwa kimya. Unajua kwa nini wanakuwa kimya? Hawana maamuzi kama Yanga. Yanga wana umoja wa maamuzi. Kipindi kile walizungumza washabiki wote, viongozi wote, baadhi ya wabunge wote, wao kwamba kila kiulizwa hatuchezi. Kwa nini? Nakwambia si hatuchezi. Wakaongeza hatuchezi ngo. Sisi hatuchezi. Nini hatuchezi ngo? Kwa nini tarehe 15 mcheze? Nasema sisi hatuchezi. Hatuchezi ngo. Kama unataka tucheze tarehe wakina Mguto waondoke. Kama unataka tucheze tubadilishe tarehe. Bwana wamefuatishwa vile vile. Na sisi tumekuja na sisi hatuchezi tarehe 25. Tarehe 25 hatuitambui.
Na nyinyi mnataka msikilizwe.
Na sisi tusikilizwe madai yetu. Kwa nini?
Sababu za kugairi.
Ya, bwana umenielewa bwana. Wewe mwandishi unachokupendeka saa nyingine na akili yako inaenda haraka. Ninachokupendea ndio hicho hicho. Kwamba kwa nini umeahirisha tarehe 15? Sababu za msingi moja tuambia. Tupe sababu za msingi za tarehe 15 ndio uweke tarehe nyingine.
Kwa hiyo nyie mnataka sababu ndo mcheze mechi.
Ya, utupe sababu kwa nini?
Bodi ya ligi wakiibuka na sababu za kugairisha mechi tarehe 15 mechi, alafu mnacheza mechi.
Tutazipima hizo sababu ni zipi? Ah, sababu tutazipima, lakini sio tarehe hiyo. Na si tarehe hiyo hatutaki, tunataka tarehe nyingine.
Tarehe isogezwe tena mbele. Yaani kinachoendelea hivi sasa imekuwa ni vita ya kutupiana, akitoka huyu anakuja huyu. Simba wanasema kwamba wanataka bodi ya ligi waibuke na sababu za kugairisha mechi tarehe 15, na wakishapeleka sababu basi watakuwa tayari kucheza mchezo huo endapo siku zikisogezwa mbele. Mchungaji, hili bato la namna gani?
Sio bado na namna gani? Unajua sisi kinachotuuma tunaonekana si kama underdog kwa Yanga. Yaani kanda mbili tuongoze sisi.
Mnaonekana nyinyi ni underdog.
Yaani kanda mbili tuongoze sisi kweli. Timu namba 4 kwa ubora barani Afrika tuongozwe na mtu wa 20. Yaani leo tukubali Yanga ametupa. Yaani sasa hivi anatuongoza yeye. Alafu kauli zao wanazozitoa wanasema hata tukimtaka mwenyekiti wenu, tukimtaka aondoke, tuna uwezo kumtoa. Uone fedheha hiyo?
Mchungaji, Simba
Alafu anawaambia hata wewe mchungaji tukiamua usiwe Simba tuna uwezo vile vile wa kunipeleka Yanga. Unaweza kunipeleka Yanga mimi? Yaani hata mimi naweza kanibadilisha eti nikaenda Yanga.
Mchungaji ukaenda Yanga kwa jinsi ambavyo ana mitawala.
Walivyokuwa na dharau wale watu. Kwa hiyo wao sasa hivi ndo wanatamba, sehemu zote wanatamba kwenye mastika kwenye magari. Kwa hiyo swala hili mimi sikubali nalo la tarehe 25. Mimi kama shabiki wa Simba. Ya.
Mchungaji, ukimya wa Simba unatupa mashaka mengi sana. Simba na mechi tarehe 18 dhidi ya Ken Gold. Hatujaona afisa habari kuibuka kusema maandalizi yake kikosi yanaendaje, mabadiliko, kusema labda mechi ilikuwa ni tarehe 15 lakini tumemove kutoka tarehe 15, maandalizi yamekuwa ni dhidi ya mchezo wa Ken Gold. Mchezo huo unachezewa away Tabora kule, lakini msemaji hajaibuka kusema kwamba kikosi kinaondoka lini hivi na hivi. Mchungaji, ya maneno umeyasikia kutoka kwenye klabu yako ya Simba kama kituo kinachofuata ni dhidi ya Ken Gold.
Bwana hujanielewa. Sisi hatujui habari za uongozi. Sisi tunaangalia uhalisia wa timetable uliowekwa. Bwana wewe unanielewa. Wao wanajua ni tarehe 15. Sasa ongee nini?
Okay, tufanye mechi ya tarehe 15 imekwisha. Mechi inayofuata ni tarehe 18.
Si ndio kesho kutwa wanakuambia wanaenda zao nani Tabora?
Wameibuka viongozi wa Simba.
Tabora lazima waende. Ila sisi tushamaliza, yani hizi mechi mbili tushamaliza game. Baada ya mechi mbili tushamaliza. Na tutangaze mabingwa wapya. Ewe, kwa sababu Yanga si hakuja tarehe 15. Simba itabidi awe bingwa.
Kwa mchungaji, kwenye hili bodi ya ligi wameonea ni wazi. Tukiweka uzani sawa kwa yale ambayo Young Africans wameorodhesha, lakini Simba wanaonekana hawana haki. Wapo mashabiki baadhi wa Simba kwenye mitandao wanaonyeshana kwamba tutetee klabu yetu ya Simba huku inapoenda si salama.
Shida inakujaje ujue? Mimi vitu vingine mimi wangekuwa wanashirikisha vitu vyepesi tu. Ambavyo hata Yanga na Simba vingekaa sawa. Sio umeelewa mpaka hiyo? Simba umeona kwanza, ngoja nikwambie, kwanza kwa tarehe 15 umeona bana, ingetolewa sababu watuambie Tarehe 15 waliahirisha kwa lipi? Kwa sababu ukiangalia bodi ya ligi mpaka Alhamisi, mpaka Ijumaa, mpaka Jumamosi wanakuambia mechi ipo. Mpaka Ijumaa jioni wanakuambia mechi ipo. Why? Leo hii tunaambiwa mechi imeahirishwa. Sababu ni zipi? Alafu mbaya zaidi, matakwa ya Yanga walioyataka yote yamefuatwa. Ina maana Simba hakuna mtu wa kuitetea. Hiyo ndio shida inapokuja hapo.
Au wanachama wa Simba hamna nguvu kama ilivyo.
Hawana nguvu kivipi? Nguvu si mtaiona sasa hivi. Nguvu ndio mtaiona kwamba Simba ina nguvu au haina nguvu.
Mashabiki
Nasema hivi, ndio mtajua Simba wana nguvu au hawana nguvu kipindi hiki. Hatukubali hii safari, hatukubali.
Mporazi Yanga apewe ubingwa lakini
Ya, bado umenielewa. Tarehe hiyo Yanga apewe ubingwa, atawaza ubingwa, sasa sisi timu tupeleke. Kwa sababu tukipeleka timu ni fedheha.
Simba akipeleka timu
Itakuwa ni fedheha na mpaka sasa hivi ni fedheha. Yanga wanavyotamba barabarani na sisi kesho kutwa wanaweka mabango.
Wanaweka mabongo.
Kama tarehe 25 dabi. Wao Yanga wana majambo dogo. Yanga kama waliamua kusema mpaka tunaweza kumtoa kiongozi wenu tukamweka, tukaamua kumtoa, tukamweka mwingine. Kwa hali hiyo wafi wanashindwa. Kwa hali hiyo wanaweza kama matakwa yote aliyofanya waliosema yamefuatwa, kinachofuata hapo ni nini? So wataamulia kama wanavyotangazia eti mchungaji wa Simba tunamhamisha wa Yanga. Mimi kunihamisha niende Yanga mimi?
Wanataka kubadilisha uende.
Niende Yanga. Ni maneno ya nini ujue? Ya ufedhuli na dharau. Ile ni dharau.
Kwa jinsi gani na mitaala.
Yule mtoto Ally Kamwe siku ile anazungumza kabisa, sisi tuna mapendekezo yetu matatu, yakifuatwa hayo ndo dabi tunacheza. Na dabi na wamefuatwa.
Na hakuna mtu akukata alama moja.
Na hakuna mtu akata yeye. Na akasema sijaona mtu aliyezaliwa leo akukata alama zetu hata alama moja. Na amefanikiwa. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni fedheha na aibu. Sasa wewe niambie sasa hivi leo hii kama Ahmed Ally, namuonea huruma mimi.
Ahmed Ally?
Namuonea huruma.
Huruma.
Hata zungumza nini? Sasa mpaka Ijumaa jioni anakuambia sisi kesho kutwa twendeni uwanjani. Na wana Simba kote walipo twendeni uwanjani.
Tukajaze uwanja.
Tukajaze uwanja. Leo hii hajazungumza nini tena? Wakati mechi tushamaliza. Kwa hiyo kwa ujumla ndugu zanguni, sisi tarehe 25 sisi kwetu hatuikubali. Sisi tunachojua ni mechi mbili zilizobaki, tumalize ligi yetu basi.
Malizia kwa mashabiki wa Simba lakini kwa viongozi wa Simba namna ya kutamatisha msimu wa 2024 2025.
Viongozi wa Simba wameanza vizuri ligi na mashindano yote wamefanya vizuri. Wamalizie vizuri. Mbona nielewa lakini? Viongozi wa Simba wameanza vizuri ligi na mechi za kimataifa, inabidi wamalizie vizuri.
Wamalizie vizuri kiengo gani?
Wamalizie mwaka huu msimu huu vizuri.
Huu msimu unaweza ukamalizika vibaya kwa Simba.
Nasema hivi wamalizie vizuri. Wewe unanielewa lakini? Wamalizie vizuri. Kwa sababu hili jambo hili unaona kama watu wengine wanadogo, hili jambo ni kubwa. Ina maana kwamba Yanga akiendelea na tabia hizi, mwisho wa siku sio tayari ashawapangia, atashapangia mpaka ligi. Yaani vilabu 15 tunapangiwa na Yanga.
Kwa hiyo viongozi wa Simba wanapaswa kujitathmini.
Sio kujitathmini, bado hujanielewa. Hii walianza vizuri na ligi. Viongozi wote, viongozi wa Simba wamefanya makubwa ndani ya mwaka huu. Wamalizie vizuri. Kumalizia vizuri kwamba viongozi wa Simba tarehe 25 wasikubali.
Hapo ndio ulikuwa umeniacha njia panda sasa.
Sio unaelewa, wasikubali tarehe 25 kupeleka timu. Sio unaelewa? Kama alivyokataa kupeleka timu Zanzibar. Nikaenda Zanzibar, Simba akakosa ubingwa. Hata hili nalikataa la kutocheza tarehe 25. Bodi ya ligi walichotufanyia, wametufanyia jambo ambalo si sahihi. Na wakaondoka zao. Sasa hivi wameacha msala, wao hawapo.
Wameacha msala.
Wao hawapo, washaondoka zao, mtajua nyinyi wenyewe.
Wanasubiriwa viongozi wapya ambao wanaenda ku
Sasa hao wapya, sasa ingebidi hivi, busara ingefanyika hivi. Wangesubiri wale wajiuzulu, alafu wataguliwe viongozi wengine ndio waje sasa tukae na wao, tupange tarehe wote.
tarehe.
Bwana ilikuwa simple tu.
Ina maana hapa kuna mtihani, kuna mtego hapa.
Unanielewa? Yaani wao wamejiuzulu kwa sababu ya matakwa ya Yanga. Basi pamoja na kujiuzulu kwa matakwa ya Yanga, wangesubiria wachaguliwe wengine waje sasa, kwa sababu wale wanachaguliwa. Baada ya pale ndio waje wapange.
Tarehe nyingine.
Hata hivi vilabu vingine vinateseka, vinashangaa kuna mchezo gani unafanywa, na maana ligi ni ya Simba na Yanga tu. Hata hivi vilabu vingine hivi vinapata wakati mgumu. Ina maana ligi ni watu wawili tu. Ina maana sisi watu 14, ina maana sisi sio vilabu. Hawana pa kuzungumzia maskini. Lakini ukweli kwamba bodi ya ligi imefanya jambo baya sana.
Mchungaji,
Huwezi wewe ukajiuzulu afu ukampangia watu tarehe. Hiyo ni mbaya sana. Ndio kitu ambacho mimi nimeona ni fedheha ndani ya Simba Sports Club. Simba ni timu kubwa. Hatutakiwi kufanyiwa dharau ya design ile. Kwa hiyo nitashangaa sana viongozi wa Simba kama watakubali kupeleka timu uwanjani. Na nitashangaa sana mpenzi wa Simba mwanachama akiunga mkono siku ya tarehe 25. Kwa sababu nimemsikia jamaa mmoja eti anazungumza twende tu kacheze mpira. Huyo anataka yeye tufedheheke zaidi hapa.
mkosa ubingwa
Sio kosa ubingwa tu, unafedheka mara nne. Yaani unakosa ubingwa, unafungwa na maneno yanakuja kwamba sisi tunawapangieni sasa.
ushai alafu kwamba mligoma sakata.
Sasa
Kuna namna ambavyo hili funzo Ubingwa mwaka huu utakuwa mtamu sana.
Ubingwa utamu uje vipi? Watu ubingwa sisi tukatae kucheza. Tucheze tukiwa na maelewano. Sisi tofauti na Yanga. Yanga ni watu wa vurugu. Umeelewa? Sisi tucheze kwa maelewano kwamba watu waambie tarehe 15 waliahirisha kwa lipi. Sisi hilo tu tukipata jibu sahihi. Sisi mbona hatuna shida?
Mnakipiga.
Watu hatuna shida. Lakini kama hatajui na sababu za msingi, tarehe hiyo sisi tutakuwa bye bye. Yanga ingia hapo point 3, ajulikane Yanga ni bingwa, maisha mengine yaendelee. Mbona kama bingwa mara tatu cha tujasema? Na hivi apewe tu, tujue moja.
Tuweke nukta mchungaji, kwa leo tumezungumza mengi sana mimi na wewe, natumai sakata hili litafikia ufumbuzi kuangalia namna gani mambo ambayo yanakwenda. Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.